Of course, ndani ya muda mchache ambao umepita, moja ya taarifa gumzo kweli kweli ni kocha Miguel Gamondi baada ya kufukuzwa ama kuvunjiana mkataba rasmi na klabu ya Dar es Salaam Young Africans hii leo. Taarifa kwa umma ikiwa imetoka muda mchache tu ambao umepita. Sasa unaweza kusema Miguel Gamondi ameondoka na ameacha madeni ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu baada ya kuvunjiwa mkataba, taarifa pia imetoka TFF kuhusiana na adhabu ambazo zinatolewa kutokana na mienendo katika michezo mbalimbali ya ligi ambayo imekwisha chezwa. Sasa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Novemba 14, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu ya NBC mechi namba 32, Singida Black Stars 0 Young Africans 1. Klabu ya Singida Black Stars imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maofisa wanne tu kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo MCM badala ya watano kama ilivyoainishwa kwenye kanuni. Kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kumsukuma na kumwangusha chini kocha wa viungo wa klabu ya Singida Black Stars Man baada ya mabishano yaliyotokea wakati timu hizo zikienda mapumziko katika mchezo wa tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa New Amaan Complex kule Zanzibar. Klabu ya Singida Black Stars imetozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kuingilia mazoezi ya klabu ya Young Africans siku moja kabla ya tarehe ya mchezo tajwa hapo juu. Timu ya Singida iliingia kwenye uwanja wa New Amaan Complex katika muda kanuni wa klabu ya Yanga kufanya mazoezi, jambo ambalo lilivuruga programu ya mazoezi hayo ya Yanga ambayo yalikuwa yakiendelea kinyume cha matakwa ya kanuni. Mchezo namba 87 Young Africans 0 Azam 1, mchezo ambao pia ulikuwa gumzo kwelikweli. Klabu ya Azam ya mkoani Dar es Salaam imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kuzuia wapiga picha wa mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga kurekodi picha mjongeo wakati timu hiyo ikiingia katika uwanja wa Azam Complex kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Lakini pia taarifa ikufikie kwamba mwamba kabisa Ramovic ndiye mrithi ambaye kwa hivi sasa anatajwa sana kwenda kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi, kocha ambaye ameachana na klabu ya Young Africans. Ramovic ni kocha ambaye alikuwa anafundisha TS Galaxy msimu uliopita na alikuwa gumzo baada ya kuichapa klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia kukawa na mabishano kwelikweli baina yake na kocha Rulani Mokwena ambaye kwa hivi sasa yupo Wydad Casablanca. Ramovic ambaye ni raia wa Ujerumani pamoja na Serbia ana miaka 45. Ni mtu sahihi ambaye anapaswa kwenda katika klabu ya Young Africans. Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini, lakini hizi ni taarifa ambazo kwa hivi sasa tumekusogezea. Endelea kuwa nasi, tutakuwa tukuletea kila ambapo taarifa zinatokea. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kila ambacho unastahili.